Hamjambo watu wa Ngala, muko salama? Leo ni siku ingine nafurahi. So kwanza tu ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii wakati, kwa maana si kawaida sisi tukutana na nyinyi, na hii tu ni among zile meetings zenye tunapanga ya kwenda kwa kila estate. Tuko na mkutano ya kwenda estate by estate, na pia kuna vitu zenye tuta launch kabla hii mkutano ikwishe. Kuna vitu zenye tuta launch, na pia kabla hii mkutano ikwishe, nafikiri nyinyi ndio mtakuwa watu wa kwanza kupata privilege ya sisi kuexpose ile ukora inafanyika kwa County Assembly ya Nakuru County. Leo nataka tu expose, na penye inaelekea itabidi sasa sisi kama wananchi vile tutaamua kama tutawapeleka kwa watu wa ethics and anti-corruption, tutapeleka huko so that sisi kama wananchi sauti yetu inaweza kusikika, kwa sababu kuna serious violation ya katiba yenye imekuwa ikifanyika. Ile kitu tu kubwa ingetakana tufanye ni tuwe na umoja sisi kama wapangaji kwa hizo manyumba, kwa sababu bila umoja hatutaweza faulu. Wanasema there is no government that can conquer a united force of people. Kwa hivyo sisi tukiwa united na tunajua lengo letu, hakuna mtu ataconquer sisi. Na it is very unfortunate kwa sababu governor wetu amekuwa hijacked na cartels wenye wanajifanya wanawakilisha sisi na watuwakilishi. So imekuwa ni vita ngumu sana, kwa sababu kuna wale wenye tunakaa nao hapo na kuna wengine hatukai nao. So ninataka kudisplay hapa kuhusiana na kesi yetu niko kotini. Kuna hao cartels wamekuwa wakisema hakuna kesi kotini, na niko na hapa document ya kuprove kwamba kesi iko kotini, na nitawapea in brief vile kesi yetu imekuwa ikiendelea. Kesi namba yetu ni case number, nasoma tu hii document, case number ELC/88 of 2018. Hiyo ndio kesi yenye tumepeleka kotini, na title ya kesi ni Newton Akanga Echupa and 698 others versus Nakuru County Government. Kesi yetu mpaka iko na tracking number. Mwenye angetaka kufuatilia ajue kuna tracking number imeandikwa hapa RHQK 2018. Na in brief, nikianzia hapo 2022 mwezi wa 10 tarehe 27 ndo tulikuwa kotini, na vile tulikuwa kotini, lawyer wa county government alisema, ilisemekana ati amekuwa mgonjwa ghafla, kwa hivyo wanaomba kesi isisikizwe siku hiyo. Koti ikatupatia mpaka tarehe 17 mwezi wa 11 tu. Wakati tuliingia kotini siku hiyo tena, ikasemekana kwamba kaunti imepata lawyer mgeni, kwa hivyo wangeomba huyo lawyer apewe muda ya kustudy hii kesi. Kesi ikaahirishwa mpaka tarehe 27 mwezi wa pili. Kurudi kotini, wakasema wanaomba koti tuweze kukaa locally, tuende kusuluhisha hii maneno bila mambo ya kotini, mashinani, locally. Tulikaa tukawangoja, hakuna mtu alikuja kutu approach sisi ndio tukae nao tusuluhishe hii kesi. Vile tulirudi kotini tarehe 2, jaji akitaka kujua kama kesi yetu tuliweza kuelewana, akarudi kusema ati kuna kesi ingine the same kama hiyo yetu yenye wangependa ile kwanza ile ruling ilipatikana kwa ile kesi ifanywe, alafu hii yetu itupiliwe mbali. So wakaambiwa walete file ya kuonyesha hiki kuna kesi ingine yenye iko kotini na ilimalizwa. Wakati waliambiwa walete file, tukaambiwa turudi tarehe 28 mwezi wa 3 2023. Kurudi kotini hawakuwa na file. Unaona, hawakuwa na file. Sasa vile hawakuwa na file, jaji akapeana tarehe 20, magistrate tarehe 20 mwezi wa 4 2023. Tena kurudi kotini wakasema wamepata lawyer mgeni, wanaomba ati tupewe muda ndio aende astudy kesi. Tukarudishwa tarehe 4 mwezi wa 5 2023. Kwenda kotini, faili yetu ilikuwa imepotea, lakini tukashughulika na watu wetu huko hapo kotini, faili ilirudi ikapatikana baadaye. Tukarudi kotini tarehe 11 mwezi wa 5 2023, ndo jaji akauliza ile faili yao iko wapi, haipatikani, yetu imepatikana. Akasema koti kwa registry date tarehe itapatikana yenye tutapewa mwelekeo ya kesi. So as far as kesi yetu is concerned, hapo ndo kwanza tumefika, na najaribu kwenda kwa haraka sana. Wacha tu niguzie tu kidogo tu kuhusiana na mkutano ya governor yenye ilifanyika jana. So tulikuwa tunafikiri Governor angerecognize kuna association na aite viongozi wetu tuende kukaa na yeye so that tumbrief kila kitu vile imekuwa ikifanyika, lakini it is unfortunate kwamba governor alidecide kudeal na brokers na cartels, na wakati sisi tulienda mkutano wakati ingine kumwelezea ukweli, walipiga makelele na gavana akasema atatutafuta. Mpaka wa leo gavana hajawahi tutafuta. So tulikuwa shocked wakati tulisikia kuna mkutano, na tulifikiri pengine anakuja na kitu mgeni ama anakuja na suluhisho ya shida zenye tuko nazo, na tuli expect iwe ni mkutano yenye ni consultative meetings kwenye watu wanapewa fursa ya kueleza vile wangependa mambo ikue, iwe ni kama public participation meeting. Lakini we are very surprised kwa sababu Madam Governor aliongea in a very misinformed position. Alikuwa ni kama very ignorant, hakuelewa ni nini inaendelea, kwa sababu kuna kesi kotini. Hawezi kuja kusema ati tumesema rent itakuwa 800. Hii 800 amesema ni estate gani? Hajaeleza hata ni estate gani. Na kurudi kusema tunafanya registration afresh, hiyo ndo kitu tumekuwa tukipinga. Hakuna registration tutakubali, kwa maana registration yenye ilifanyika last time 2014, hiyo registration watu wetu wengi walinyang'anywa manyumba na walinyang'anywa na watu wa county na wengine hapa kwetu unapata mtu ameenda transfer kazi mahali kwingine, na wakati ameenda transfer kama ni kazi, unapata ameacha jirani amchungie nyumba. So wale walikuwa wanasema mtu mwenye wanapata kwa nyumba ndio wanapea nyumba. Watu wetu wengi waliweza kupoteza manyumba kwa njia hiyo, na gavana aliyosema jana ati mtu mwenye watapata kwa nyumba ndio watapewa nyumba. Bahati mbaya mimi nimeenda nyumbani kwa shughuli mbalimbali kutembelea wazazi, nimeacha mtu kwa nyumba. Huyo mtu akipatikana kwa nyumba ajiandikishe kama mwenye nyumba. Sasa gavana anamaanisha huyo ndio atakuwa mwenye nyumba. Kwa hivyo governor was talking in a very misinformed position, na vitu zote zenye aliongea, as far as we are concerned, sisi kama the association, kitu ya kwanza, arrears tulikuwa tunasema lazima ikuwe waived, kwa sababu hata kotini wameshindwa kuleta documents ya kuonyesha kuna deni ngapi wanatudai na wanadai nani specifically, ni deni haijulikani. Hiyo tulikuwa tunasema lazima wa waive. Ni sawa, tulisikia amesema na waive, lakini hatuna documentation, na tulikuwa tuna expect akuje na madocument za kuonyesha amesha waive, gazette notices za kuonyesha ame waive, yenye sisi hatukuona. Kwa hivyo mkutano sisi tunaibrush. Hiyo ni mkutano ni kama haikufanyika kwetu. Sisi tunaendelea kukaa vile tunaendelea kukaa na tunasukumana na kesi yetu kotini, na saa hizi mambo ya kulipa rent ni mambo tumepita na wakati. Sisi ile kitu tunataka serikali tuambie ni mambo ya kulipa rates. The original affordable housing zilikuwa hizi zenye tunakaa ndani, na ilikuwa tukae miaka 10, 12, alafu tupate manyumba. Sasa jamani, wanataka tulipe mara ngapi? Tulipe mpaka siku gani? So those are the question yenye governor angetackle, lakini aliamua kuficha kila kitu chini ya carpet, akaongea dakika 5, alafu akapatia wale cartels wenye wanasema wanawakilisha sisi, na nitawaprove hao ni cartels wenye wanaprove wanaita wenye wanasema wanawakilisha sisi na hawajachaguliwa na mpangaji kuwakilisha mpangaji, wamechaguliwa na governor na wamechaguliwa na county officers na Mr. Waora kuwakilisha hao, lakini si kuwakilisha interest zetu. Kumekuwa na petition yenye tulipeleka kwa county assembly, tulipeleka tarehe 7 mwezi wa 5 2024. Petition ilisainiwa na nyinyi na tulipata more than 1,000 signatures, na bahati mbaya siku hiyo tulikuwa tunaambiwa petition iliandikwa tarehe 3 mwezi wa 5, na tulikuwa tunaambiwa deadline ya kusubmit memorandum na chochote iwe ni tarehe 10. Kwa hivyo basically public participation ya hawa walikuwa na expect ni ya siku 7. Mshaona public participation ya siku 7? Naulizana tu jamani, mshaona public participation ya siku 7? Public participation inatakana ifanyike more than 3 months, before 3 months kukuwe na public participation na watu wafanye uamuzi, ndio baadaye sasa kitu ipitishwe. Hao walikuwa wametuwekea mpaka tarehe kuanzia tarehe 3 waliweka hiyo gazeti. I think niko na copy ya hiyo gazeti. Tarehe 3 mwezi wa 5 ndio hiyo gazeti ilikuwa, ndio hii.
Na wakaweka majina yenye ati watawakilisha sisi kwa mambo ya kubomoa manyumba, affordable housing program. Sisi hatujakaa na governor ama hatujakaa na mtu yoyote tukaambia governor tunataka kubomolewa manyumba, lakini hao wana go ahead wanasema ati hii committee inajiita Approval Vetting for the position of member of the Rural and Urban Affordable Housing Committee at County Assembly of Nakuru. So na wameweka jina hapo James sijui Michoma na an executive chairperson, Esther Wangoi Mwangi, member representing Trade Association, Sarah Chepkoech Koech, member representing Residents Association, yenye hata hatujui ni Residents Association. Nyinyi mnajua mtu anaitwa Residents Association mwenye anawakilisha nyinyi? John Otieno Adero at member representing County Residents, ati anawakilisha sisi wakaaji. Mlichagua mtu anaitwa John Otieno Adero kuwakilisha nyinyi? So hii committee wakati tulipata hii gazeti ndio tuliandika petition ya kupinga, na petition ndio hii ilikuwa received na county government clerks hapo kwa county assembly, na ikakuwa received na senator. Tulipeleka mpaka kwa senator ikakuwa received. So tumejaribu kufanya follow up, tukaandika barua ingine ya follow up kwa sababu walikaa sana bila kutuletea majibu ya hii petition. Signatures ziko hapa mingi sana zenye watu walisign, hata hatukuweka zote kwa sababu ya muda. Tulikuwa mpaka tarehe 10. Hizi zote ni signatures. Hizi zote ni signatures. Na yeye Ruto akatangaza holiday hii ya ghafla ya wakati kulikuwa na janga ya mvua, akasema watu wapande miti. So tukakuwa hatuna tena siku ingine mbili, ikakuwa siku tarehe 10 yenye inafaa tusubmit hii makaratasi ni holiday. So tulikuwa na siku moja ya kucollect hizi signature zote, na tunashukuru viongozi wetu wa ma estate walitembea kwa ma estate na wakasubmit hizi makaratasi. Tuli prepare the same day na tukuweza kutoa copies ya zote, tulitoa tu kiasi na tukapeleka kwa county assembly kupinga hii committee ya kutubomolea manyumba. Na wakati tulipinga, tulifanya hiyo follow up na tulikaa sana, na ni juzi tu on Thursday nilipigiwa simu kutoka kwa county assembly, wakasema wako na barua yetu, na wakati niuliza the content wakaniambia ni kama inahusiana na petition. So tuliona tusichukue muda kwa sababu tulikuwa tumesikia mkutano ya wakora, nasema mkutano ya cowards. Kuna mkutano ya cowards yenye inawakilisha nyinyi, inafanyika wapi? Kwa hoteli ya mheshimiwa. Mheshimiwa Hotel walifanya mkutano ya kusaliti nyinyi, ya kupiga nyinyi, ya kukuja kusema rent yenye mnafaa kulipa. Mkutano yenye nyinyi mnafaa mkae mkuu huko, au wanaleta watu wao, including huyu mtu anajiita John sijui Otieno Adero. Wanatupitishia rent bila kutuhusisha, wanapanga bila kutuhusisha, na wakatoka hapo wakisema wamekuja kuua hii chama ya Nakuru County Tenants Association. Na mimi wakati nilijua hivyo, na mkutano ilikuwa ya siri, lakini watu wetu bado walitupatia information. Wakati tulijua hivyo, tukasema, nika sense timing ya kupigiwa simu kwa county assembly na timing ya hii mkutano zinakaa ziko na kitu moja, zinafuatana. Ndio sisi tukakimbia na Moses my brother, tulikimbia huko kwa county assembly na wakatuletea copy ya vile wame decide kuhusiana na hii petition tuliandika. So wakati walinipatia wakaniambia ni receive, nika sign nime receive, lakini nikamwambia nipatieni hiyo copy ingine so that I can confirm you are giving me the same document. Kaniuliza, unaona kama naweza kukupatia kitu tofauti? Nikamwambia siwezi jua, lakini ni haki yangu kuconfirm kitu nime receive kama ina collaborate na ile. Yani vile alitoka akiongea, nikauliza my brother, ai, kwa nini huyu mtu anaongea ni kama anajishuku? Si ni haki yangu tu kuangalia, nimeuliza tu kitu mbaya kweli? Akatoka akaenda. Si tukasoma hii barua, sijui nisome kwa haraka tu ama niwaelezee tu vile imesema. Nisome ama niwaelezee? Niwaelezee tu. So kwa hii barua walisema vitu zenye tumeexplain na hii petition imeandika imeongelea vitu za uzito na ni vitu za maana zaidi.
Ati wamejaribu kuchunguza sana hii petition na kuna observation, kuna vitu kadhaa zenye wameona. Kitu ya kwanza yenye wameweka A, wanasema ati sisi tulikuwa tunasema hawakufanya public participation ya kutosha, kwa sababu hawezi kutuandikia barua tarehe 3 na wana expect wananchi wote wa gazeti, na wana expect wananchi wote, gazeti yenyewe ndio hii, wakuwa wana expect wananchi wote wao wameona Nakuru, na by tarehe 10 wawe watu wameshapeleka petition. Hiyo ni muda mfupi sana. So hawa nao wakasema ati walikuwa na gazeti mbili zenye walifanya public participation, ambapo ni uongo, na wameweka tarehe tu ya tarehe 1. Kama ni wa ukweli wangetuwekea tarehe ya ile ingine yenye walifanya public participation yenye sisi hatujui, au wameweka hii yenye sisi tunajua ya tarehe 3 Mei 2024 ati waliinform watu, na kuna ingine yenye sasa hata hawajasema na yenye sisi hatukuona, ati wakasema walifanya public participation. Alafu kuna ingine ya pili, reason ya kusema wametupilia hii petition yetu mbali, ati ni mimi siku sign kwa affidavit yenye nilikuwa nimeenda kwa wakili so that tupinge hii, ati siku sign hiyo. Na baadaye tukaulizana na my brother, ai, tunaweza kuwa tulikosa kusign kweli? Na wakaweka copy ya petition hiyo, affidavit hiyo nimesema, I Newton Estupa Kanga, a resident of Nakuru town in the largest Nakuru County, do hereby make oath and solemnly state as here under that I'm adult male of sound mind, hence competent to swear this affidavit, that I'm the General Secretary of Nakuru County Tenants Association, drawing its membership from a bigger majority of tenants residing in Nakuru County houses. That with full authority of the Secretariat of the association and its entire membership, I have drawn a petition dated 7th May 2024 to Nakuru County Assembly and specifically to the Assembly Committee on Land, Housing and Physical Planning through the clerk of the County Assembly opposing the list of nominees of appointment to the Rural and Urban Affordable Housing Committee as outlined in an advert found in the Daily Nation of 3rd May 2024. That I swear this affidavit in support of the said petition. So imeenda hivyo hivyo. That I pray that our concern as underlined in the petition be given special consideration in light of the issues raised therein, and also considering that any decision which eliminate from the appointment committee will have diverse effect to members of our association in the whole county. Unaona, nimeeleza kwamba hii uamuzi yenye itakuwa ikifanywa na hii committee itatu affect sana, itakuwa na uzito sana kwetu. Kwa hivyo tungeomba tupewe kipaumbele kwa sababu sisi ndio wahusika kwa hii maneno. So wakaweka copy ati vile nilikuwa nimewapea na sikukuwa nimesign. Tukaulizana na my friend, naweza kuwa kweli sikusign, lakini tukaona hapana. Nikakuja nikatafuta copy yenye wali receive, na copy yenye wali receive ndio hii. Nikataka tu muangalie tofauti. Si wanasema siku sign. Si unaona imesainiwa? Imesainiwa. Na hii ya wakili ndio hii, yangu ndio hii. Yao wenye wananipatia copy ya wakili ndio hii, yangu ati sija sign. Na tukago ahead kuchunguza sana hii county assembly, na tukaulizana kwa nini walikuwa nilitema hawa watu tunakaa wanakaa wanajishuku. Nikiangalia hii signature yenyewe inafaa ikuwe copy ya hii, copy ya hii original. When I look at, nikiangalia hii signature ndio ujue county hawa ni wakora. These people hawana interest yenyu kwa roho. Ukiangalia hii signature hii yetu imepita hii muhuri chini, hii yao haijapita muhuri. Kwa hivyo clearly
Imesimama ndani.
Imesimama ndani. Kwa hivyo clearly county government petition yetu ilikuwa valid na wakatafuta vitu za kuweza kudisqualify sisi so that hawapitishe hawa watu wao wenye wataongea sauti ya governor. Kwa hivyo kulingana na vile kuko hiyo, sisi hatutakubali hiyo, ni vita tutapigana, na kama ni kuenda kotini tutaenda, na hii committee lazima tuisimamishe. Hii committee ya wakora lazima tuisimamishe. So hiyo ni as far as petition hiyo moja is concerned. So tuliongea na senator Na tukamwambia sisi kama the people, kama wananchi, tumekaa kwa hizi nyumba more than 60 years. Na vile tumekaa kwa hizi nyumba more than 60 years, ndio zilikuwa the original affordable housing. Na tukaandika memorandum kwa President Uhuru, na Uhuru through sisi akakuja na issue ya affordable housing, na akasema, "I want to make Kenyans to be home owners." Lakini wakati hii regime nyingine iliingia, vitu zilibadilika, wakakuja na mambo tofauti, because Uhuru walikuwa wanakuja na kitu inaitwa social housing. Social housing ni nyumba yenye unalipia kodi kwa miaka kadhaa, alafu inakuwa yako. Affordable housing, wanajenga nyumba kama hii, unaambiwa hii nyumba ni milioni 3, alafu ukipeana milioni 3 ndio inakuwa yako. Sasa wanaangalia mwenye ako na pesa. Zenye sasa zimetengenezwa saa hizi zinaitwa affordable housing. Kwa hivyo ili lose focus na ika lose meaning kwa hii program ya president. Lakini hizi zetu tulishamaliza deni, tulishamalizia kulipa kitambo, na it is in saizi hiyo nitaiongelea kwa the main meeting kwa sababu mambo ni mingi. Tutaiongea kwa, tuko na mkutano on Sunday, mkutano ya all the estates. Tutaita mkutano kubwa sana ya all the estates, mkutano kubwa sana, na tunaomba pia mtusaidie kumobilize, tuwaambie watu wa Nakuru ukweli. Wale wametengenezewa huko Pida, nikiguza tu kidogo ndio tujue tuko na maneno. Wale wametengenezewa Pida, saizi mzungu hawana titles, County Government of Nakuru. Saizi mzungu amekuja ku claim back nyumba zake, na mzungu anasema mimi nilikuwa nimeachia wananchi wa kawaida, si matajiri. Na kama nyumba ni kuuzwa, watu wenye walikuwa wanafaa wanunue wangenunua na chini ya shilingi 15,000. Sasa kumekuwa na tussle na vita hapo kwa wale watu, juu mzungu naye anaanza kudai ploti yake. So hiyo tu ni nimewafungulia tu kitu kadogo, na tulikuwa na wakati ingine mpaka nimesahau hiyo kitabu program, na vile tuliitibua, ndo sasa wanakuja mashinani kusema hatubomoi. Tulikuwa na program vile wamepanga, wanataka kubomoa hizo manyumba, tuko na hiyo booklet. Kwa hivyo tunajua nini tunasema. Sisi tuliandika tuna prepare petition yenye tunaomba sana na tukiweza tuweze kulaunch leo hii petition. Hatutaki tena kusumbuliwa na serikali kwa nyumba zetu. Hizi nyumba ni zetu. Jiulizeni kwa nini kila regime inakuja tunawasukuma, wana waive tena, ingine inakuja tunawasukuma, wana waive. Tuko na haki, wanajua hizi nyumba ni zetu. Hizi nyumba hazijawahi kuwa za municipal council. Hizi nyumba municipal council walikuwa agents, National Housing kajenga, na huyo huyo mzungu huyo huyo alikuja, amekuja amelipa pesa yote ya National Housing deni, na anasema tunarudi kwa deni tu, alilipa yote ya National Housing Corporation, nyumba zibaki za wananchi. Sisi wenyewe tumelipa, wanataka pesa gani ingine? Kwa hivyo as far as we are concerned, we are preparing a document yenye itakuwa kubwa na tutaweka hizi all these facts, na tuko na wazee wenye pia watapeana their record audio statement. Hata kwa Senate tutafanya recording through digital means, na tuta produce documents za kuonyesha nyumba hizi zinatakana ziwe zetu na all the evidence kuanzia kwa municipal council au kama agents na rent vile ilikuwa inatakana ichukuliwe kwa rent ya 100, kwa hiyo rent yenye municipal council walikuwa wanachukua ilikuwa inatakana 95% ya rent iende kwa National Housing Corporation and then 2% iende kwa wale watu wetu wenye hawajiwezi, yani hawalipi kodi, wale watu ni mama mgonjwa ako bedridden, ni mtu hajiwezi, inaenda for social 2%. 3% ndio ilikuwa inaenda kwa municipal council, wafanyikazi wa municipal council kwa kufanya ile kitu inaitwa service fee. Service fee. Sisi hata kama kulipa hizi nyumba inafaa tulikuwa tunalipa service fee, si rent. Inafaa tunalipa rates. So tuna prepare that document na tunawaomba sana, na tumeshaongea na the senator. Tutatembea in every estate na kwanza tuta launch, tumeikuja leo hapa, lakini tuta launch kubwa sana kwa, tutaangalia bado venue yenye tutaweka mkutano ya Sunday yenye tuta sign the petition, na hii petition tutakuwa tuna claim ownership.
Na inaenda kwa Senate. Tulikuwa tunafikiria kupeleka kwa bunge hii ya MPs, lakini tukakuwa advised the right assembly kupeleka ni ya Senate. Kwa hivyo tushaongea na yeye, tutapeleka kwa Senate hii petition ya kuclaim ownership yenye nimeshatoa some copies yenye baadaye mtasign. Nimeweka ka title hapo yenye baadaye mtasign so that tupiganie nyumba zetu kwa hiyo angle. Kitu ingine ningependa kuongelea mwisho, mnajua chama lazima iwe na registration. Kama hii mwaka yote tumeshakuja huko kweli, hii mwaka yote hatujakuwa na mkutano na nyinyi. Kwa hivyo tunawaomba sana wale wote wanajua chama imewashikilia, na of course chama imewashikilia. Si tulizima wale watu walikuwa wanakuja kuweka vipuli hapa, mnawaona? Lakini once saizi December hii governor anasema ati watu waanze kulipa. Sasa hiyo ndio the start ya kubomolewa manyumba. Status quo ina remain. Hakuna kitu tunalipa na hakuna registration tunafanya mpaka shida zetu zenye tuna address zisikizwe. Na shida zenye tuna address hakuna kitu kubwa. Sisi tunaongea na governor, nimepigiwa na waheshimiwa kadhaa including MCAs wetu hapa Mr. Geru na wengine na wengine, kwamba wana organize tukutane nao tuambie ukweli. Sisi hakuna kitu kubwa tunaongea na mtu, hakuna kitu tuna discuss kuhusu rent. Sisi tuna discuss vile tutapata titles ya manyumba zetu. Hapo ndo tumefika jameni. Mko sawa na hiyo? Ama mnataka turudi kuongea mambo ya rent? Nataka, kwa nini mnaongea wawili? Mnataka aje watu wangu? Mnataka ownership ama mnataka tuende kuongea vile mtaanza kulipa rent tarehe 1 Disemba? Mnataka nini? Ownership. Thank you. Na hapo ndo tuko. Hatutaki pia tunapeleka maneno yetu kwa county government bila kupata ruhusa yenu. Sisi tunawakilisha tu nyinyi. Sisi tunapigania haki yenu. Sisi tuko hapa kwa sababu mlituchagua. Na maana sisi tuko hapa na tunakuwa na nguvu kwa sababu ya nyinyi. So lazima tu make sure uwakilishi wetu, hata kama tutaongea, saa ingine tunaenda huko tukiongea wanaanza kucheka, he, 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 ati hey, mnataka kupewa tu nyumba. Na mtu namuuliza, wewe umekuja kwa ofisi siku gani? Mtu amekuja leo kwa ofisi hata hajui nyumba zenye anadai ni gani. Hizi nyumba si government ilijenga, hizi nyumba zilijengwa na wakoloni. Kwa hivyo wanakuja kudai nyumba yenye hata hawakujenga, na anakuja anaongea na uchungu sana, na yeye hata ndururu yake hakuna. Yeye amechaguliwa tu, amekuja kukaa hapo, sasa anaona atakuja kutisha sisi. Kwa hivyo ningeomba sana muweze kusupport chama kwa kufanya registration. Ule mwenye anaona chama imsaidia unue mkono. Iko mwenye anaona chama inamsaidia aunue mkono. Si chama inawasaidia? Sasa si jameni, tu support chama kwa kufanya registration. Hii mwaka hatujaenda Nairobi kufanya returns. Unaona tunahitaji pesa. Tunahitaji pesa bado ya wakili. Tunahitaji pesa ya kumobilize mikutano. Sisi the best thing na sisi hatujawahi supportiwa na mwanasiasa.
You are watching Biashara Ward TV.